Kwa heshima na taazima na kifungua kikao hiki, ingawaje wahudhuriaji mchache, maana nimeshtushwa na jambo la ajabu sana. Kwenye kijiji changu kuna changamoto ambazo zenyewe zinatishia amani, tena zinaweza zikapelekea hata vifo. Kuna matatizo yametokea mbali mbali, tunaona tu kuna mauaji ambayo hatujui chanzo ni nini, lakini pia kuna mambo ya uporaji. Hivyo kutokana na changamoto hizo, nawaomba wananchi wangu msiwe mnatoka nje siku ya Jumanne. Kwa maelekezo haya machache, naomba nyinyi wengine muwe mabalozi kuwafikishia na wananchi wengine ambao hawajauzia kwenye kikao. Ndiyo, karibu.
Mwenyekiti, unaposema kwamba Jumanne usitoke nje, sawa, kwamba hata wanafunzi pia wasiende shuleni, hii imekaaje mwenyekiti?
Ndiyo. Majambo haya yanayotokea, hasa vifo vingi vinavyotokea siku ya Jumanne, lakini katika upelelezi hiyo siku tumeiteua kwa sababu kuna uchunguzi nataka tuufanye katika kijiji hiki. Kwa hiyo ikiwa kama wazazi na shule zitafungwa, hasa kwa siku hiyo ya Jumanne, hakuna mtoto yote kwenda shule wala mwananchi yote kwenda shamba.
Mimi siwezi kufanya upumbavu.
Jumanne kuna mzigo, njoo chukua pale nyumbani mdogo wangu. Mzigo wa faida kabisa kwako wewe.
Jumanne?
Wewe unasuka nini?
Ah, utanuia lazi. Kwani siku pale tangazo tu mwenyekiti pale kumuelewa. Kasema kwamba siku ya Jumanne haruhusiwi mtu kutoka wala kwenda sehemu yoyote ile, takia akae nyumbani.
Dogo, unapenda sana kumwamini mwenyekiti. Mwenyekiti nani? Mungu wenu?
Yaani kwa siku ya Jumanne? Ah, hapana brother. Si unakumbuka mwenyekiti pale siku ya jinsi alivyotoa agizo lake kwamba siku ya Jumanne.
Wewe sikia mdogo wangu. Unapenda sana kumsikia mwenyekiti. Siku ya Jumanne, Jumanne, Jumanne mfanya nini?
Oh brother, wewe siku pale ulikuwepo, wewe umeshuhudia kwa macho yako mawili hivi. Maana kama moja fika ungeambiwa ningekuelewa. Siku wewe umekuwepo jamaa pale alileta ubishi tu pale, eh? Amededi pale wewe umeshuhudia. Yaani kaleta ubishi tu kuongea maneno alikufa wewe umeona pale kwa macho yako hivi. Wewe brother, mimi siku ya Jumanne hapana, utanuia la siwezi kufika.
Sikia mdogo wangu. Kufariki kila mmoja atafariki mdogo wangu. Yule siku yake siku zake ishatimia.
Ah brother, ukuamini kama mtu kama siku yake imetimia. Ah, mimi siamini. Ila pale siku tukia siku ile, wewe kijiji cha moto hicho.
Dogo, kama hautaki faida yako mwenyewe. Sasa mimi siwezi kukubembeleza. Kama hutaki mdogo wangu bora uondoke. Usinisumbue.
Sawa brother, haina shida.
Mdogo wangu sio nini? Mwenyekiti, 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 mwenyekiti nani? Unamwamini mwenyekiti? Dogo wengine hao sio vipi sijui. Kwa mimi hapana. Mimi na kazi nyingi wewe, siwezi kukubali. Ni siku Jumanne mimi natembea kama kawa. Wanisumbua.
Mwenyekiti simuelewi katika kwenye kijiji chetu. Simuelewi kabisa yani. Vifo vinaongezeka mtaani. Hatuelewi. Sawa, au mwenyekiti anahusika katika hili jambo?
Hamna ndugu yangu. Iko kwa mdomo chako atakuponza.
Kitaniponza nini wakati mtaani kwetu ndo hivi si hatuelewi?
Ila mimi nakwambia hivi ndugu yangu, asisikia la mkuu uvunjika guu.
Oh, sahihi.
Mwenyekiti mimi hatumuelewi kwenye kijiji chetu, sawa? Hatumuelewi kabisa. Wala toka kwenye madaraka.
Mume wangu, kwa nini unafanya hivyo na kijiji wakuogopa?
Hiyo mke wangu, sio kwamba nafanya hivi kwa kuwaogopesha wananchi, hapana, bali mambo yanayotokea hayanipendezi. Ikiwa mimi kama kiongozi walionichagua wao, lazima niwapambanie. Siku hiyo hawatatoka wananchi ndani.
Mume wangu, unakosea kufanya hivyo, unakosea kabisa.
Nakosea mimi?
Ndiyo, unakosea.
Sasa hebu nisikie, nasemaje? Huwezi kuniingilia kwenye maamuzi yangu. Mimi ndo nimezaminiwa na kijiji, sawa? Wewe utabaki kuwa mwanamke tu kwenye nyumba hii, upasi kunifuata kwa lolote. Mbona wanawake weupe nyinyi mnasumbua sana? Mwanamke mwenye mfupi. Sasa nasemaje? Nikusikie tena siku nyingine. Hebu toka hapa. Toka wewe. Wanawake wengine wanasumbua. Wewe utabaki mtu wa kulishwa tu ndani mwangu. Hebu nenda huko.
Mwana nimekumbuka mwanangu.
Haya, nipangilie sasa.
Mwanangu dem mfano mwanangu juzi kati mwanangu nimpita mazingira kwani katiki mwanangu.
Demu gani?
Sasa inada.
Zainada. Ah, demu ule bondeni kule. Ehe, nipangilie sasa mwanangu michongo ile.
Sasa hivi katiki mwanangu kama zale kwa Mungu tu unakuta ile uhakika maua ametua.
Ah? Siniambie mwanangu.
Kweli.
Unajua demu kali yule.
Kesho naingia mazingira ghetto.
Ah. Kesho?
Kesho nakuja.
Kwani huyu sikia tangazo la mwenyekiti kwamba kesho si mtu kutoka kutembea?
Mwenyekiti nani ndio?
Mwenyekiti wetu au mjumbe mwenyekiti wa kijiji hicho?
Ah, mimi simjui, yani kumwezi mwenyekiti mimi nampiga chini mwanangu, unakutaga ile mazingira hayajatulia, mwenyekiti nani tena? Dogo anakuja mazingira au anapiga mazingira na anapita. Kama unataka unaogopa wewe utajua wewe.
Ila mimi sikushauri.
Wewe acha uoga mwanangu, mwanaume nini? Mwanaume serious tu mwingi, wewe unaelewa maisha ya kweli.
Sikiliza tangazo la mwenyekiti yani.
Ah, mwenyekiti nani mwanangu, mwenyekiti nani?
Yaani mimi kuna kuja kugea ushauri tu lakini yani kesho ngailisha sababu mwenyekiti ashatoa tangazo kwamba siku ya Jumanne si mtu kutoka wala kutembea.
Mwenyekiti nani? Ah.
Kila mtu wapi ajifungie nyumbani kwake. Sasa unatokaje?
Kwa mimi hapa hakuna. Nitakupiga simu dogo nje mwenye simu yako uje kumuona.
Ah, wewe mimi siwezi kuja bwana.
Wewe mwenyekiti, wewe binadamu, mwenyekiti vipi ndugu yangu? Mbona kama hivi sasa mwanangu?
Sina furaha yangu imepotea.
Poa mzima. Nipo maana nimeumisi kitambo sijaupata.
Nimepata buza mpya siku hizi.
Hiyo buza mpya limetokea wapi shoga yangu?
Imetokea da.
Hongera.
Asante. Shoga yangu mimi kesho naenda.
Unaenda wapi tena?
Naenda huko kwa huyo mume wangu.
Ila shoga yangu kumbuka mwenyekiti amesema siku ya kesho ni mbaya, wachawi wameandamana sana katika huo mji wetu najua.
Shoga yangu, ushaanza kuingilia mambo yangu.
Sasa nishaanza nini tena shoga yangu?
Sasa hivi unavyoongea, unaposema hivi mwenyekiti kesho amezuia kutembea.
Kwa kuna neno baya niloongea mimi hapa?
Hamna, ila ndo hivyo.
Basi kama ndio hivyo naomba unisamehe kama nimekukosea.
Haya, nakutakia siku njema.
Haya sawa, salimia huko uendapo.
Haya, na wewe pia.
Sasa unaenda wapi sasa? Oya, nini ndugu yangu? Eh? Wewe hujui? Kuna shamba? Ndio unakaa tu. Kizembe yani.
Ujue leo siku mbaya kabisa na mwenyekiti mwenyewe katangaza kwenda shamba tusiende.
Ndugu yangu mwenyekiti kama mimi. Mwenyekiti na ndugu yangu. Siwezi kukubali hata kidogo mananga liwe na ngedere. Siku mbaya mimi yanihusu na mwenyekiti kama mimi. Wewe vipi? Kama hujakula nenda kapike. Kula nenda kalale kama muda bado. Kama mzee wa ujana nenda kijiweni. Sasa muda wa kwenda shamba, muda wa kulala umekwisha na kwenda zangu shamba. Sitaki kelele tena.
Namba 0. Namba 0.
Akina nani?
Sio tolo.
Pata nini hapa?
Pata roho yako.
Kwa kosa gani hilo nilifanya?
Wewe hujapata taarifa kuwa siku ya leo hairuhusiwi watu kutoka nje?
Kwa nini nani anatoka mtu nje hapa? Mimi tembea ninavyotaka mimi. Huwezi kunipangia maisha yangu. Nakwambia kitu, yani ndio serious nakwambia kitu.
Kama unakuwa mbishi nenda.
Achana mimi mshamba nini?
Nilikwambia
Sijapenda mtoto yako ndugu yangu, ana shida nini?
Nilikwambia ulikuwa mbishi shambani, umekiona kitu ulikutana nacho? Hata mwenyekiti katangaza usiende shambani. Umekiona?
Mko wapi ni wangu bahati mbaya ndugu yangu hapa hii.
Bahati mbaya matangazo hujasikia.
Mimi siwezi kukubali. Hii bahati mbaya, mahindi yangu lazima nilinde.
Matangazo saa 4 tu ameanza kutangaza.
Ah, achana na mimi bwana wewe.
Vipi? Nisaidie. Nini tena?
Mauti yamenikabili mimi mtetezi nani? Ni bora ningemfanya ya kheri, singefata ya shetani. Mauti yamenikabili mimi mtetezi nani? Ni bora ningemfanya ya kheri, singefata ya shetani. Liposikia adhana ya.